Mmoja anaitwa Amasha Sanga, huyu ni mkazi wa Ilemi, kwa tuhuma hizi za kusafirisha au kufanya biashara haramu ya kusafirisha binadamu, ambapo alisafirisha mabinti wanne waliokuwa chini ya umri wa miaka 18 ambao wote wametoka katika mkoa wa Singida na waliwaleta mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kuwaajiri katika baa ambayo ni baa yake inayoitwa Sanga Min Pub, na mabinti wote hao walipewa jukumu hilo la kuuza baa, lakini baadaye baada ya kuwa wameona kwamba wananyanyasika wote walitoroka, lakini yeye alifanya juhudi ya kuwakamata, na baada ya kuwakamata aliwapiga, na baada ya kuwapiga aliwafungia kwenye chumba. Kwa hiyo hawakuwa na mawasiliano, lakini kwa ujasiri waliweza kutoa taarifa kwa Samaria wema, na sisi jeshi la polisi tulipofika pale tuliweza kubaini wako ndani ya chumba wote wanne wamefungiwa. Kwa hiyo walipewa PF3 kwa ajili ya kwenda kuchunguzwa na kupata matibabu, na sasa wanaendelea vizuri, na huyu mtumiwa tayari maandalizi ya kumfikisha mahakamani yanafanyika.
Lakini mnamo tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka huu fanikiwa kuwakamata wa Ethiopia wakiwa wamefichwa kwenye malori ambao ni namba T 386 DPH na T 936 ambayo yote mawili pia yalikuwa na matrela. Wahamiaji hao 12 walikuwa wamefichwa kwenye toolbox. Lakini kuna Waethiopia 6 walikamatwa, wao bado tunaendelea kukamilisha upelelezi, lakini baada ya kukamilisha upelelezi watafikishwa mahakamani.
Sisi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya pamoja na vyombo vingine vyote vya ulinzi vilivyoko katika mkoa wa Mbeya tunaanza sasa msako rasmi ambao tutahakikisha kwamba hatutamwacha mtu salama ambaye tunamkuta na silaha anayomiliki isivyo halali, lakini pia anaweza kuwa anaimiliki kihalali lakini anaitumia ndivyo sivyo. Kwa watu wachache hatutaweza kuwavumilia ambao wanatumia silaha hizo kuhujumu na kufanya vitendo visivyo kubalika katika jamii.